This is BMTV online channel.
Ndugu mzee wangu mzee Yeremia Kulwa Maganja, lakini nafarijika pia kukutana na baadhi ya viongozi wa NCCR Mageuzi. Moja ambacho nimejifunza, viongozi ambao nimeweza kukutana nao wa NCCR Mageuzi, kikubwa wanayaishi yale yaliyopo kwenye hii katiba ambayo ni utu. Kiongozi wa NCCR tulivyokutana naye, kwanza mimi sikujua kama ni kiongozi, nasema tu mwanachama wa kawaida, ni jinsi alivyoweza kutokea toka tunakuja. Ni kiongozi ambaye ana utu ambao uliopo katika hii katiba. Mimi kwa majina naitwa ndugu Hassani Matata, nilikuwa katibu wa mkoa Mtwara. Nimehudumu ile nafasi takriban miaka 2. Nilianzia kwenye ukatibu wa jimbo, baadaye kamati ya mkoa, baada ya kuona nimefanya kazi vizuri, ikaniteua niwe katibu wa mkoa. Nilihudumu ile nafasi ya ukatibu wa mkoa mpaka uchaguzi tulifanya 2019 nikiwa kaimu katibu, tukaingia kwenye uchaguzi na nashukuru niliweza kushinda nafasi yangu ya ukatibu wa mkoa. Na leo hii najivua rasmi ni wanachama wa ACT Wazalendo. Sababu kubwa ambayo inanifanya mimi nitoke ACT Wazalendo ni pamoja na baadhi ya vitu kutoendana na katiba ya chama chetu ambayo tulitengeneza sisi wenyewe. Nakosekana uwazi, demokrasia ambayo tunaipambania nje, lakini ndani kwa hatua hizi za mwisho demokrasia ilikopo imekosekana. Iko kitu ambacho kinanifanya mimi nitoke. Lakini jambo la pili pia najaribu kuangalia, je, tulikuwa na utayari wa kushika dola? Kila nikiangalia naona utayari ule wa kushika dola haupo, kwa sababu hatuwezi tukaishi tutegemee labda serikali ikosee, sisi ndo tuanze kuitisha press. Hapa hii imekosea 1 2 3, wakati tunao uwezo wa kusolve. Inapotaka kukosea serikali tunao uwezo wa kuishauri ili isikosee, lakini sisi inapotaka kukosea serikali ndio tunatamani ikosee zaidi ili tuweze kwenda nje tukafanye press, yani na sisi tujipatie umaarufu. Iko kitu kwangu nimekiona si sahihi. Ni vizuri tunapoona tatizo linataka kujitokeza tukaweza kushauri kabla ya tatizo, kwa sababu serikali ikiharibu haitaumia, hawataumia viongozi wa serikali, nitaumia mimi, wataumia wa ndugu zangu na pia watoto wangu. Kwa hiyo tusiishi kwa matukio kutegemea tukio fulani litokee ili sisi tutafute umaarufu. Kwa hiyo iko kitu nimeona hatukuwa tayari katika kuongoza nchi, kwa sababu tunaishi kwa matukio, hatuishi kwa kutengeneza njia ambazo zitatuwezesha kufika pale ambako tunapahitaji. Kwa hiyo nimeona NCCR Mageuzi viongozi wake wanajaribu kushauri sana serikali, na ushauri wa viongozi wa NCCR nimeona unakuwa una tija sana. Hawapo kwa ajili ya kutafuta matukio ili kuweza kujipatia umaarufu. Kwa hiyo ni hayo tu machache niliyokuwa nayo kwa sasa hivi.
Ndugu zangu wanahabari, ndugu viongozi wenzangu, ndugu Yeremia Kulwa Maganja, kiongozi ACT Wazalendo, kaimu mwenyekiti na mshauri wa chama katika nyakati tofauti, ndugu makamu mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi, kwa majina naitwa Stefano Maduhu, nilikuwa mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo mkoa wa Ruvuma. Rasmi niko hapa kwa malengo mahususi kabisa. Wanasaikolojia wanasema mara nyingi watu huwa wanazungumza wasioyamaanisha, na haya yamedhihirika ndani ya chama hicho nilichokuwepo. Tarehe 2 mwezi wa 11 mwaka 2019, Nilipata shambulio la kisiasa, ilikuwa ni kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Nilivamiwa na watu ambao wanaitwa hawajulikani, nikapigwa mpaka nikavunjwa mguu. Huu sio uchawi, lakini tatizo. Lakini pamoja na hayo yote yaliyonikuta, chama hakikusimama kwa namna yoyote kusema kwamba mwenzetu amekutwa na hili. Nilikuja kulimaliza na wazazi wangu na kwa sapoti ya kiongozi Yeremia Maganja alijitolea kama yeye. Lakini sio hoja ya msingi ya kunifanya nitoke chama cha ACT Wazalendo. Yafuatayo ni mambo ambayo yamenifanya niseme rasmi sio mwanachama na sio kiongozi wa ACT Wazalendo tena. Kiongozi wetu wa chama ndugu Zitto Kabwe, nimeshindwa kuendelea kumtetea kwa matamko yake anayoyatoa kwa umma bila kushirikisha viongozi wenzake. Ikumbukwe pana mambo mengi ambayo amekuwa akiyatoa yanayozua mkanganyiko. Kwa hiyo viongozi wa mikoa, kwa kuwa tunaaminika kama tuna mawasiliano na chama ngazi ya taifa, tunapata mzigo wa kuendelea kutetea yale ambayo hatuyajui. Ilikuja barua iliyoandika World Bank, ilikuwa ni shida, salizua sintofahamu. Kwa ilitulazimu kuzungumza maneno ambayo yataonesha kwamba hilo swala lilikuwa na tija, hata kama lilikuwa na tija. Na hiyo ni kwa sababu mtu anafikiria yeye, anatamka kila ambacho anakiwaza yeye, linakuwa ni la umma, linakuwa ni tamko la chama, huku watu wengine hawajui, hawajashirikishwa. Kulingana na mwenendo huo wa kufanya maamuzi binafsi kuwa maamuzi ya umma, maamuzi ya chama, nimeona haiwezekani tena, kwa sababu ukweli umweka mtu huru, na watu wengine hatujaumbwa kusema uongo, na uongo ni dhambi. Kwa hiyo kuendelea kukitetea kitu ambacho nakiona ni uongo na ni dhambi, huo utayari mimi nimeamua kujivua. Suala la kwanza hilo. Suala la pili linalonitoa ACT Wazalendo wanachama mpaka uongozi ngazi ya mkoa ni kukosekana kwa utawala bora ndani ya chama. Utawala bora una misingi, na misingi ya utawala bora imo ndani ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na imo ndani ya katiba ya vyama vyetu vya siasa. Lakini kinachoendelea mpaka sasa, viongozi kama nilivyoanza kusema, tunaishi kwa yale ambayo hatuyamaanishi. Mamlaka tunayopewa na katiba, mamlaka tunayopewa na wanachama, mamlaka tunayopewa na wananchi, tunayatumia kwa maslahi binafsi. Yametokea mengi ambayo kimsingi yalihitaji ushirikishwaji wa viongozi na wanachama, lakini haijawa hivyo. Kwa hiyo kulingana na hilo, nikaona pia sio sahihi kuendelea kuwepo hapo. Jambo jingine, tunahubiri demokrasia ambayo sisi wenyewe hatuna. Ikumbukwe, unapokuwa na kasoro ukaenda kusimama mbele ya watu kuambia waitoe kasoro hiyo ambayo na wewe unayo, hueleweki. Tumekuwa ni watu wa kuendeleza kutangaza demokrasia nje ya chama, wakati ndani ya chama sisi wenyewe demokrasia haipo, ipo kwenye maandishi. Sipingi ndani ya katiba iliyokuwepo ya chama cha ACT Wazalendo kwamba haikuandika demokrasia, kwamba haikuandika utawala bora, yote yameandikwa, lakini yaliyoandikwa sio tunayoyafanya.
Kwa hiyo hata huko niendako ambako natamka rasmi kwamba najiunga na chama cha NCCR Mageuzi, nitakuwa mstari wa mbele kushauri tuyaishi ambayo yameandikwa ndani ya katiba zetu, sio kuyazungumza kwa watu ili hali ndani hatuyaishi. Nina mengi ya kuzungumza, lakini kulingana na protocol na muda ambao tunao, niseme tu kwamba ndugu mwenyekiti, na kuomba mamangu uniombee kwa baba yetu mwenyekiti wa chama aniruhusu kuwa sehemu ya mwanachama, mnitumie kwa namna ambavyo mtaona inafaa. Palipo na mapungufu nikosolewe, lakini muwapo na mapungufu tupokee ushauri. Nawashukuru sana, Mungu awabariki.
Naitwa Robert Lazaro Mazengo, ni katibu wa ACT mkoa Dodoma. Nimeihama ACT kwa sababu ya mambo matatu. Mambo haya matatu ninataka niyazungumze kwa uwazi na kwa upana zaidi. Kutokana na jiografia ya mkoa wa Dodoma, huwezi ukatoa ahadi halafu kaiacha jinsi ilivyo. Hiyo inapoteza imani. Nataka nianze kwanza na ahadi ya Zitto Kabwe, kiongozi wa chama cha ACT. Zitto Kabwe aliahidi kujenga zahanati kwenye mkoa wangu Dodoma, wilaya ya Bahi, kijiji cha Chidilo, tarafa ya Chipanga, kata ya Mparanga. Zitto Kabwe amepiga tofali 3700. Baada ya hapo Zitto Kabwe akapotea. Wananchi wameumiza nguvu zao, wamechimba msingi, wamechimba karo, wamesogeza maji, wamechimba mtaro wa bomba kuunganisha kwenye tengi kuleta pale kwenye eneo la tukio. Lakini Zitto Kabwe ameamua kunyamaza kimya. Simu zake ukimpigia anakuambia tuma message, ukituma message hujibiwi. Swala lingine, viongozi wa chama cha ACT Wazalendo wameleta ubinafsi fulani, kimekuwa chama cha wasomi. Kwa sababu gani ninasema hivyo? Sisi ndio tumeanza kipindi kile inaitwa ACT Tanzania. Tumeingia kwa kwenye mitunduru, mabaskeli yamepata pancha. Lengo ni kutafuta wanachama, lengo ni kujenga chama, lengo ni kuwafungua watu akili waelewe kwamba hiki chama kinaelekea wapi. Lakini mabadiliko yanafanywa mwaka hadi mwaka, leo hadi leo, kesho hadi kesho. Sasa hivi katiba ya ACT imekuwa katiba inayowalenga wasomi. Tumekosa uhuru, tumekosa ile haki ya kuzungumza na wanachama wetu kwa urahisi. Tumekosa ile hadhi ya kuzungumza na Watanzania kwa urahisi kwa sababu ya uhuru wa mawazo. Jambo lingine, waandishi wa habari imefika mahala wamekuwa waoga kututembelea vijijini kwa sababu hawana uhuru wa mawazo. Ninazungumza hivi, nina uchungu sana kwa sababu ili swala la ACT Wazalendo la juzi kutenga majimbo yangu mkoani Dodoma kutoshiriki mkutano mkuu limeniuma sana, ndio maana nimehama. Na ninataka nizungumze hivi ili Zitto aelewe kile nilichokuwa nakifanya, yeye anafurahia, leo anakuja kuniuzi kwa jambo moja la kututenga, kisa kuweka sekretarieti ambayo inakuja kutudanganya danganya, tunaandika mengine tofauti na yanayolengwa. Hili ni swala ambalo waandishi wa habari ninawaambia, mkimnyamazia Zitto, damu ya Watanzania itawalilia, kwa sababu tuna uchungu na maendeleo.
This is BMTV online channel.